Ni katika uzinduzi wa kituo cha polisi cha Mburahati kilichopo jijini Dar es Salaam katika mkoa wa kipolisi Magomeni, ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezindua kituo hicho cha polisi cha kisasa, huku lengo likiwa ni kutoa huduma bora kwa jamii pamoja na kupambana na uhalifu, ambapo amewapongeza wananchi, makampuni binafsi pamoja na serikali kushirikiana bega kwa bega katika kutengeneza kituo hicho cha Mburahati, na hapa anaeleza zaidi.
Asubuhi hii tumeanza hapa Mburahati, tumeona jengo zuri la kutolea huduma. Kazi hii lazima niwapongeze kwa sababu taarifa zinasema ujenzi wa kituo hiki umefanywa na wananchi, makampuni binafsi kwa pamoja na serikali, na kwa maana hiyo mchango wenu ambao umeuweka hapa leo umewezesha jengo letu kuonekana katika sura hii na tayari kwa matumizi. Kwa hiyo hongera sana wananchi. Lakini nataka nimpongeze sana Mtanzania mwenzetu mpenda mema Mheshimiwa Subhash Patel ambaye amefanya kazi kubwa ya ujenzi kutoka chini mpaka juu. Najua amefanya kwa nia njema, anatambua Wanamburahati mlikuwa mnakosa huduma hii sehemu nzuri na mwafaka, lakini pia anatambua kwamba jeshi letu la polisi walikuwa wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini kwa sasa kwa uwepo wa kituo hiki cha daraja la kwanza ambacho nimepata nafasi ya kuingia ndani kuona vyumba na maeneo ya kutolea huduma jinsi yalivyokuwa mazuri, kwa kweli Wanamburahati lazima tujipongeze wenyewe. Jipigieni makofi.
Naye mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amemweleza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuwa kituo hicho ni cha kisasa na cha class A, hivyo kina askari zaidi ya 100, na hapa anaeleza zaidi.
Hiki hapa ambacho ni class A. Class A kwa maana kwamba kina askari zaidi ya 100. Kituo hiki Mheshimiwa Waziri Mkuu kitakuwa na OCD, kitakuwa na OCCID, kitakuwa na OCS. Kwa hiyo ni kituo kikubwa cha polisi katika maeneo haya. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa na kituo cha polisi Kiluvya. Kile kituo cha polisi Kiluvya pia ni kituo kikuu kwa maana kina askari zaidi ya 100, kitakuwa na OCD, OCCID na OCS. Lakini baada ya hapo Mheshimiwa Waziri Mkuu, utatuia radhi, pia tutakwenda Mbweni. Mbweni tuna kituo cha class B, daraja B, kwa maana kwamba kina askari chini ya 100, lakini kina mkuu wa kituo pale na wasaidizi wake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuombe sana.
Hata hivyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akaonyeshwa ramani ya kituo hicho cha polisi katika sehemu ya nyuma na mbele pamoja na maeneo yote ya ndani, na hapa anafafanua zaidi.
Jengo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kama unavyoona kwenye picha. Huu ni muonekano wa mbele na huu ni muonekano wa pembeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo cha pili ambacho utatufungulia kama alivyosema Afande Inspekta Jenerali wa Polisi ni Kiluvya. Kituo hiki kwa jengo ni dogo, lakini kwa mahitaji tutaanza kukitumia kwa daraja lile lile, daraja A, kwa maana kwamba kitakuwa na ikama ya zaidi ya askari 100 kuhudumia wilaya mpya ya Ubungo, na hii ndiyo saiti yake. Kituo hiki vile vile unapoingia kama kawaida vituo vilivyo ni counter na ofisi ya OCS inakaa karibu na counter, kama nilivyoishatoa taarifa maelezo kwamba.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Ahmed Mnete, Tabibu Habari.